ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah ashrafin nabiyyin salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Hikmatu lyawm, khudh sabab tajidillaha ma'ak. Hikma ya leo kwamba chukua sababu kipindi unataka kufanya jambo, unataka kufanikiwa, utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala daima yuko na wewe. Usiseme kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataleta, lakini fanya sababu, hata kama huwezi, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataweza kupa mafanikio kiasi, yani min haythu la tahtasib, yani katika upande ambao hata wewe hujui ile riziki itakuja wapi. Dalili ya hayo tuzingatie katika kisa cha Ummu Isa, Maryam, pale Allah subhanahu wa ta'ala anaposema katika surat Maryam aya ya 25, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wahuzzi ilayki bijidh'in nakhla tusaqit alayki rutaban janiya. Wahuzzi ilayki bijidh'in nakhla, pindi ambapo alipomjia uchungu wa kumzaa Nabiyullah Isa, na ilikuwa hawezi, katika hali ambayo mtu anajua kwamba hawezi kufanya chochote, hana nguvu, lakini pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala akaambia chukua sababu, wahuzzi, tikisha mtende. Zingatia mtende pamoja na nguvu yake, uzito wake na ugumu wake, vipi ataweza kutikisha ule mtende na vipi zile tende zitaweza kuanguka? Lakini pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia wahuzzi ilayki bijidh'in nakhla tusaqit alayki rutaban janiya, hakika rutab zitashuka, tena zile nzuri zao, sio mbaya wala sio kwamba zitashuka kila rutab ambazo labda zile ambazo zitakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo chukua sababu, wala usiseme kwamba mimi siwezi. Allah subhanahu wa ta'ala atakufanikishia biidhnillahi ta'ala mambo yako. Wajazakumullahu khairan.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.